Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Mbunge wa chama cha Raila Odinga ODM aliweza kutiwa mbaroni na taifa lingine kando na Kenya. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi, na wale ambao ni subscribers katika channel hii, nanyi mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka kila wakati. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like katika kanda hii, ukipenda a thumbs up tunaposonga mbele pamoja, na ikiwa hauja subscribe, please I'm requesting you ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, kisha baadaye you can turn on the notification bell. Asante kwa kutii ombi langu na karibu nikufahamishe zaidi. Mbunge ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM wa Embakasi, Babu Owino, aliweza kutiwa mbaroni katika taifa la Tanzania na kuachiliwa baada ya masaa 3, na alikuwa amefunga safari kuelekea taifa lile la Tanzania ambalo liko chini ya uongozi wa Suluhu Hassan. Tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua zaidi.
Hata juzi I went to Tanzania. Umejua venye nilifika Dar es Salaam airport. My brother, some certain things hata hii nchi. Kuweka passport yangu kukuwa cleared na immigration. Wakaandika hapo Interpol wanted list. Could not be allowed to get inside Tanzania, Dar es Salaam. I was detained there for 3 hours that I'm in the Interpol wanted list ya Tanzania. Nikasema hata hapa sijaiba hata kuku. Nikienda Uganda, I'm banned. I can't step in Uganda. So what are these things that we are trying to do as leaders? But do I need anything in Tanzania anyway? What do I need in Tanzania yenye siwezi pata in Kenya? Kama hii Kenya ndio sijatembea hii nchi nzima. What do I need in Tanzania?
Mmesikiza vile aliweza kukiri yeye mwenyewe kwamba aliweza kutiwa mbaroni pasipokuwa na makosa. Babu Owino vile yeye anajulikana naye ni nani, aliweza kuandika barua kuelekea Tanzania pasipopitia Wizara ya Usalama wa Ndani, vile channel inapokuwa kuuliza mbona akufanya makosa, na yeye ni kiongozi yule ambaye amechaguliwa katika taifa la Kenya na ni mbunge, kuuliza maswali ili kujua sababu ni zipi ambazo zilichangia yeye kutiwa mbaroni. I want to put this into perspective. Kwa nini Tanzania iliweza kumtia mbaroni mbunge wa Kenya pasipokuwa na makosa yoyote? Vile tunatazama kiuchanganuzi, point number 1, huenda kuna wakati Babu Owino aliweza kuingilia taifa lile la Uganda wakati kiongozi wa upinzani katika taifa lile aliweza kutiwa mbaroni, naye akasema atafika kule na ataandaa maandamano kuhakikisha kwamba kiongozi wa upinzani ameachiliwa, Bobi Wine. Sasa na akamuita yule ambaye ni rais katika taifa lile la Uganda kuwa ni dikteta, yani kiongozi wa kiimla. Tusikize vile aliweza kusema hapo awali.
The arrest of one Bobi Wine is cantankerous, it is obnoxious, it is belligerent, and it is causing anguish, consternation, discomposure, and discomfiture of spirits among the Ugandans and among members of Africa. One dictator, Yoweri Kaguta Museveni, should know that an injury to one comrade is an injury to all. And we therefore demand for the immediate release of one Bobi Wine, failure to which, within a period of a week, we as young parliamentarians, we are going to lead a delegation of MPs to Uganda to cause for a revolutionary demonstration in Uganda. Because one dictator, Yoweri Kaguta Museveni, is proving to be unfit.
Sauti hiyo ni ya Babu Owino. Huenda kwa sababu tuko na muungano wa mataifa haya, East African countries, tuko na Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi na Rwanda. Sasa wakaona huenda sasa tunakaribia uchaguzi katika taifa la Tanzania. Ni kipi hiki kiongozi huyu alikuwa anarusha vijembe kwa Museveni kutoka Kenya anakuja kufanya katika taifa letu la Tanzania? Vile natazama, huenda hii ndio iliweza kuchangia, kwa sababu vile umesikiza kuna mahali ambapo Babu Owino alisema ya kwamba revolution inastahili kufanywa katika taifa lile la Uganda. Sasa huenda mamlaka ya Tanzania walifikiria kwamba kuna revolution tena italetwa katika taifa hili, wakamtia mbaroni, lakini kisha baadaye waliweza kumwachilia huru. Kuna wakati rais wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa katika taifa letu la Kenya wakati wa uzinduzi wa kampeni za Raila Odinga kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ya Muungano wa Afrika AU kule Nairobi. Aliweza kusimama na kusema kwamba tunajua na tunaelewa who is Raila Odinga, lakini kuna watu ambao anatembea nao hatuwajui. Tusikize.
His Excellency Ruto and His Excellency Gachagua and all the other leaders, and we have supported our comrade Pan-Africanists. There are some individuals in Raila's group who I don't think know what they are doing. I am a consumer of intelligence services. So I always see intelligence service reports. There's a character called Babu. I always see Babu, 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 Babu. Dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM group, seeing Ugandans. So I had never chosen him, but now I am accusing Babu.
Na alikuwa anamaanisha Babu Owino. Sasa siasa zimechukua mkondo mwingine haswa katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Lakini hayo ni maoni yangu. Maoni yako ni yepi? Kwa nini Babu Owino alitiwa mbaroni wakati alikuwa anaenda Tanzania? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Naomba ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mabili tatu, ili tuendelee kujulisha wingi zaidi. Asante na shukuru, tukutane in the next video. Bye bye for now.